Machari, mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Mwenge huu unawaka, unameremeta na vijana wana hali na morali pamoja na afya zao kuwa nzuri. Ni jukumu lako kuutunza mwenge pamoja na vijana hao niliyokukabidhi. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Moses Joseph Machari, mkuu wa wilaya ya Nanyumbu, nakiri kwamba nimepokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka unameremeta na vijana sita ukiongozwa na kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa ndugu mzee Mkongea Ari wakiwa na afya njema. Naahidi kwamba nitautunza mwenge huu pamoja na vijana wote kuhakikisha unaondoka ukiwa salama katika wilaya ya Nanyumbu na kwenda kukabidhi kwa jirani zetu wa Masasi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie na wenzangu.
Wilaya ya Nanyumbu imeupokea na kufanyia kazi ujumbe wa Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2019 usemao maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Katika kutekeleza kauli mbiu hii ya mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali, wananchi pamoja na wadau wa wilaya ya Nanyumbu wanahakikisha kuwa upatikanaji wa maji unaimarika. Kwa sasa inakadiriwa wakazi wapatao 60,000 sawa na asilimia 39.8 wanapata maji safi na salama. Wilaya ina visima 180 na kati ya hivyo 60 vimehifadhiwa vikiwa na jumla ya miti 15,000 iliyopandwa. Wilaya inaendelea na jitihada za kuchimba visima vya maji kwa kutumia mtambo wake ambapo hadi sasa visima 14 vimechimbwa. Aidha, serikali inatarajia kuchimba mabwawa 6 kwa mwaka wa fedha wa 2016, 2019, 2020. Hii inatokana na tafiti zilizofanyika na kugundua kuwa wilaya yetu ina miamba mingi na hivyo visima vinavyochimbwa hukausha maji mapema, na ndio maana tumeopti kwenda kwenye mabwawa. Hadi sasa mabwawa mawili mikataba yake imeandaliwa kwa vijiji vya Namasogo pamoja na Baratani itakayogharimu jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 400. Kuna mradi wa maji unaoendelea kujengwa kijiji cha Nandete kwa thamani ya shilingi milioni 292,499,717. Pia halmashauri ya wilaya inatarajia kupokea fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji kutoka mto Ruvuma mji kuja kuleta maji katika mji wa Magaka, ambapo katika mradi huo vijiji vipatavyo 14 vitakavyopitiwa na bomba hilo vitafaidika na huduma hiyo ya maji. Miradi yoyote itakapokamilika, upatikanaji wa maji kwa wilaya ya Nanyumbu utakuwa umefikia asilimia 88. Jambo hili ni jambo kubwa ambalo linafanywa na serikali yetu inayoongozwa na Daktari Shupavu Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.